Robinson Okenye. We are at the FK Arena, and it's all about Europe Day. The two teams that are in camp here. Remember, it's Kobala and Highway Secondary. And behind me are the boys at the moment, of course, are going through their drills, and the girls as well are also going through their drills. They have coaches from the FK Schiesbreda here in Romania. They're trying to get their drills done so that things can probably they can pick one or two things that will help them when they go back to Kenya as they try to better their football. Now, yesterday it was a time for the rubber to meet the road. These two teams had a chance of playing against the sides from here in Romania. That is the under 15, and of course both boys and girls had that game. So let's begin with the boys. And yesterday they had to come from 3-0 down to win against the local side 5-4 in a very, very interesting match. And this is what the captain, Mabea, had to say about that interesting game.
Game imekuwa fiti, tumetry, tumepata win, tulikuwa tumekujia win of which tumejituma kila mtu. Ukiangalia first half kuna venye hatukukuwa tumeingia kwa game, but second half tumekam tuka zile mistake tulikuwa tunado second half, tulikuwa tunafanya first half I mean, tumekuja tuka rectify na tukapata results poa juu first half tulikuwa chini 3-0. Sasa hii game imeisha second half tuko juu 5-5, of which ni game poa na kila mtu amejituma na tulikuwa na hiyo winning mentality na imeonekana pia.
Challenge ilikuwa nini first half kwenu?
Oh, challenge ilikuwa sometimes tulikuwa tunacheza ball home of which you can't score kama mko kwa half yenyu, but tukakam tuka realize second half tukakuja tukaanza kucheza ball mbele tukapata results.
Umeona difference yenu na hawa vijana ni gani?
Kitu ya kwanza vijana wako poa, si hata wako mbaya, but pia si tuko fiti juu as long as umewin kumaanisha uko poa. Pia si tuko fiti tu, ndio kitu tunaweza sema.
Second half ball ilianza kuflow, ni nini ambayo mlichange?
Tulichange hizo mistake kidogo za first half. Unajua of course ukifanya mistake usipoirudia tena utakuwa perfect. So hiyo ndio kitu imetuhelp sana. Mistake za first half tumeziweka kando, tukakam second half na tactics mpya na tukaweza kuwin game.
Nilikuwa naona ni kama mlikuwa mnaanguka sana, mjazoea field iko hii design.
Okay, naweza sema vijana kwa timu yetu si kila mtu amezoea juu unapata some of us tumecheza national team of which tumechezea ground kubwa kubwa, tumezoea hizi, but si kila mtu kwa team, but tumetry. Tukiendelea hivyo hivyo tutazoea ground na at least timu zetu zitakuwa zinakaa tutakuwa tunazichapa tu.
Mko na friendly lingine moja imebaki, or to expect nini?
Of course win. Ukiangalia hii game ya leo first half, tusipocheza hiyo game next hivyo tukicheza vile tumecheza second half ni win tu kabisa. Hiyo ndio kitu mu expect.
Na ya mwisho, umeona difference yenu na hawa vijana ni gani?
Difference yetu ni these guys they know football, they understand what is football. Sisi ndio tuko kwa hiyo process ya kuunderstand, but at least unajua kwa daru kuna ule mtu anaelewa, but kuna ule mtu anajaribu at least anapata. So si naweza sema si tumejaribu na tukawai na tukawin game. Kitu ya maana ni kuwin game pia. Apart from that pia ni kuenjoy, na pia second half tumeenjoy ball na tukaweza kuwin game.
Game imekuwa poa, imekuwa challenge fiti na si tulikuwa tumekuja biashara na at the same time zoezi. Lakini tumeshukuru kwa hiyo win.
First half mlikuwa chini 3-0. Mlikuwa mnaona ni kama mtarecover.
Kwa tunaona tuna recover juu tumezoea ku come back, playing style ya hiyo inakuwaga lazima tu win na hiyo comeback inatujenga.
Na umeona difference yenu na hao players wenye mmecheza na wao ilikuwa ni gani?
Au touch yao iko sawa. Sisi tulikuwa tuna panic kidogo na kurudisha ball nyuma ilikuwa inatu cost, lakini second half tulirudi tukaweka kichwa tu juu na tukatafuta hizo mabao na tukazipata vizuri.
First half ni kama ground ilikuwa inawatatiza, nyasi.
Sisi
Mlikuwa mnaanguka sana.
niyo hatujazoea hizi viwanja, unajua Kenya mchanga mchanga hivi kidogo na hii ground bado iko quality.
So ukitoka hapa ni nini ambayo umelearn kutoka kwa hii game ya leo?
Tumelearn tu tusiweke kichwa chini na maopponent hata kwa tough aje bado tutafute tu game, lazima tukiwe na win. Sisi tumekuja kazi. Na bado at the same time bado zoezi pia.
Na pale ulikuwa na man midfield, mlikuwa mnacheza na players ambao ni wakubwa kuwaliko. Mlikuwa mnaona ni kama hiyo nini height yao inawatatiza ama ilikuwaje?
Tulikuwa tunaona kama tumetatisa lakini bado sisi tuko physically fit, au ni mwili tu, but sisi tunaweza pata sisi ni wadogo lakini mentally ball ni akili, ball si mwili.
Na mko na game moja imebaki, tutarajie nini kwa hiyo game ya mwisho?
Yeah, bado mtarajie win na side this time ni mabao mingi, zero mistake na to concede mabao this time.
Imekuwa fiti, maplayer amejisukuma, tumejisukuma wote, alafu results imeamua. Kitu ya kwanza venye tulisema tukiingia ground kwa discipline, na tumefanya hivyo na ndio kwa maana tumeshinda game.
3-0 first half, mlikuwa chini.
3-0 first half tulikuwa chini, lakini vile tumeenda second half, kocha amesema tusiweke kichwa chini. Tukaingia game second half tukarekebisha na tumeshinda 5-4.
Alafu player opponents wenu walikuwa wakubwa sana kuwaliko, hiyo ilikuwa inawaingisha njeve.
Hapana, tumeingia tu ground tukaweka ball chini, tukawagongea na results zikakuwa kwetu.
Ehe. Ni nini ilikuwa shida first half ukilinganisha na second half? Sababu second half mmefunga 5 goals.
Kwa first half watu walikuwa na hold ball sana, tuna lose ball, hatusaidii kupress wote. Second half tumeenda tukarekebisha, ndio maana tumefunga hizo bao tano.
Mmecheza nao vijana, umeona difference yenu na wao ni gani?
Defense hakuna, lakini saa ni vile wanapiga ball haraka haraka, wanauza ball na achilia haraka haraka, lakini sisi tunataka carry ball, ndio kwa maana.
Now, the girls on the other side, they were on a roll.